Umetazama mchezo wa leo dhidi ya Somalia, kikosi cha taifa ya Tanzania, kwa ulivyokuwa kikosi, nadhani kitu gani kifanyike zaidi na mchezo umeutazamaje kwa ujumla na kiwango cha wachezaji?
Of course michezo kama hii hapa ndio lengo huwa ni kuvuka. Lengo ni kuvuka. Kwa hiyo objective wise hapana shaka mwalimu ametimiza malengo kwa maana ya kuvuka kuingia kwenye hatua. Ilikuwa haijawashwa.
Tuendelee. Nipo ni zingua kidogo.
Na michezo kama hii hapa ndiyo malengo huwa ni kuvuka. Kwa hiyo objective wise hapana shaka mwalimu amefanikiwa kutimiza malengo kuvuka kuingia kwenye hatua inayofuata, lakini performance wise ni moja kati ya kitu ambacho huwa lazima mwalimu aendelee kufanya analysis, kwa sababu kadiri tunavyozidi kuelekea ndio mechi zinaendelea kuwa ngumu. Kama mechi inayofuata kwa mfano ni mechi dhidi ya Uganda the Cranes, ni mechi ambayo tarajia itakuwa ngumu tofauti na mechi ambazo tumecheza na Somalia, zote mechi mbili, kwa sababu mechi ya kwanza na mechi ya pili. Unaona kabisa Somalia walikuwa wameingia, wanaingia kwa ajili ya kwenda kudefend. Na hata leo unaona kwa mfano kipindi cha kwanza naona muda mwingi wao wako chini, wanaacha striker mmoja tu. Hiyo yenyewe ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha yani wameingia kwenda kudefend. Na mwalimu kikubwa ambacho amefanikiwa leo ni approach ya safu ya kiungo. Tumezoea kuona kwenye viungo huwa lazima kuna majukumu mengine unawagawanya viungo. Kuna kuwa na defensive midfielder au holding midfielder, lakini pia kuna kuwa na attacking midfielder. Lakini katika mechi ya leo nimeona kuanzia kipindi cha kwanza wale viungo wote watatu kwa maana ya Mzamiru, Sure Boy pamoja na Faisal wote walikuwa wanacheza flat, yani kwenye kuattack wanakwenda wote, kwenye kudefend wanarudi wote, kitu ambacho ikawa kina mchango mkubwa sana kwenye kushambulia, lakini pia hata kwenye kublock yale mashambulizi ya Somalia. Ndio sababu kipindi cha kwanza kwa mfano mashambulizi mengi ya Somalia yalikuwa hayafiki, ukiachilia mbali zile counter attack ndio kidogo zilifika kwa Msheri goalkeeper, lakini nyingine zile za passing zote walikuwa wanaziblock katikati na kuweza kurekebisha, naamini kuwafanya kina Bakari ndo Mwamnyeto na Dickson Job muda mwingi kuwa mpumzika. Kwa hiyo ni moja kati ya approach ambayo mwalimu alifanikiwa kwenye safu ya kiungo, lakini kwenye final third, eneo la mwisho, bado ni changamoto kwa maana ya uwezo wa kutengeneza nafasi, na ndio sababu hata alizungumza, lakini pia kwenye interview kipindi cha kwanza kabla ya mechi kuanza kwamba ataendelea kutegemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, na ndio sababu unaona hata goli alilofunga Sopu sio teamwork kwa maana ya combination, kwa maana ya labda zilipigwa pasi aka create chance akaenda kumalizia, ni determination za kwake binafsi, ndio amedribble ile pembeni, ameingia, amekwenda kushoot from distance, anapata goli. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuthibitisha kwamba ndio katika mechi kama hizi ndio wanategemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini katika mechi ngumu kadri wanazidi kuelekea mbele, muunganiko ni kitu cha msingi sana ambacho kinatakiwa kuendelea kufanyiwa kazi hasa kwenye safu ya ushambuliaji.
Michuano hii ya CAF ambayo inashirikisha wachezaji wa ndani ina faida gani hasa ukizingatia kipindi hiki ni cha maandalizi kwa ajili ya msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Ina thamani kubwa sana. Hii michuano ilianza, nakumbuka, of course huu ni mwaka wa 13, 2000 na huu ni tangia imeanza ni mwaka wa 13, kwa sababu ile michuano ya AFCON ilishaonekana kwamba ni wachezaji wengi ndio wa Afrika wanacheza katika mabara ya Ulaya, wengine kutoka Asia, lakini hawa ndani bado wanakosa nafasi, na wao pia watumie hii platform kwa ajili ya na wao pia kupata nafasi ya kujiuza kimataifa, na ndio sababu huwa inatumika hii michuano kupima thamani ya ligi husika, na ndio sababu tunavyozungumza leo hii hapa mabingwa wa rekodi ya CHAN tangia michuano hii imeanza ni of course ni Morocco ndio wamechukua mara mbili, pamoja na DRC Congo wamechukua mara mbili, na sababu ni kwamba wachezaji wao wa ndani wamethibitika kuwa na uwezo mkubwa, ndio sababu wametoa taji hili mara mbili. Kwa hiyo hata sisi hapa michuano ya CHAN ni moja kati ya michuano ambayo inatumika kuthaminisha ligi yetu, na ndio sababu katika michuano hii ya AFCON, I mean ya CHAN inayofuata, malengo sisi ni kufika na sio kwenda kushiriki, ni kwenda kushindana, kuonesha uwezo halisi wa ligi yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho wachezaji wanakijua, kocha alishakizungumza, lakini pia hata viongozi wa shirikisho huwa wanavizungumza thamani ya michuano hii hapa ya CHAN kwa ligi na wachezaji wa ndani.
Unaiona wapi Taifa Stars katika mashindano haya?
Of course mimi naiona inafanikiwa kwa qualify kwa sababu ni moja kati ya mashindano ambayo yanabeba taswira ya wachezaji wa ndani na ligi yetu. Ubora wa ligi yetu unatumika, unapimwa kutokana na ushindani ambao unaonekana kwenye michuano hii hapa ya CHAN. Kwa hiyo na wachezaji hata nilikuwa nazungumza nao, huwa nazungumza nao several times, unaona kabisa jinsi ambavyo kinaishi determination kina Shabalala, determination walikuwa nayo au kina Sure Boy, determination ambayo wanakuwa nayo, wanataka wafike kwenye hatua ya fainali, na wakifika kule sio kwenda kushiriki, kwenda kushindana, kuonesha kwamba na sisi Tanzania ligi yetu ni moja kati ya ligi bora katika bara la Afrika.
Tuna michezo minne na Uganda, kwa maana kwenye CHAN tuna michezo miwili nje ndani na kwenye AFCON.
Na kwenye AFCON.
Inaongeza nguvu kiasi gani kupambana nao ama ina changamoto gani kupambana nao?
Ina changamoto kwa sababu katika ukanda wa CECAFA Uganda ndio taifa ambalo kwenye FIFA ranking linaongoza kwa nafasi nzuri, wako kwenye double digit. Nafasi ya 90 na 80 nafikiri. Wakati sisi kwenye FIFA ranking tuko nafasi ya 100 kama 23 au 32, wakati Somalia wako nafasi ya 190, na kwa hiyo unaweza kuona gap kati ya sisi na Somalia, lakini pia Uganda ambao wao kwenye michuano ya kimataifa wameonekana kuweza kuperform vizuri, na ndio sababu kwenye FIFA ranking wapo. Kwa hiyo unapocheza na mtu ambaye yupo juu kwenye FIFA ranking, mara nyingi ukipata matokeo chanya, ukimfunga, mara nyingi huwa na wewe una shoot, unaweza ukatoka kutoka kwenye nafasi ya 130 na mpaka kwenye nafasi labda ya 103 au hata nafasi ya 90, na kitu ambacho kinakuwa na thamani kubwa sana, tofauti na ukifunga labda Djibouti, ukifunga Eritrea, ukifunga timu nyingine ambayo ipo kwenye nafasi ya 100, na mara nyingi huwa inakuwa haina thamani kubwa sana. Kwa hiyo thamani kwanza ni hiyo, lakini pia kiwango cha ushindani, kwa sababu Uganda tumeshakutana nao mara nyingi na wachezaji wanafahamiana, tunafahamiana, aina ya mpira ambao Uganda huwa wanacheza inajulikana, physical battle, migongano huwa inakuwa ni mingi. Kwa hiyo naamini mpaka sasa hivi mwalimu Kim Poulsen atakuwa ameshajua ni style gani of play au ni aina gani ya wachezaji ambao atakaowatumia kwenye mechi dhidi ya Uganda, ambayo wanajua itakuwa ni mechi ya kwenda kuchinjana, kwa maana ya mapambano yatakuwa ni makubwa sana.
Shukrani sana, lakini.